Tunafungua Adobe Photoshop yetu kwa wale wanaojifunza mara ya kwanza kama mimi. Tumeanza picha yetu ndio hiyo, tunaenda kuedit. Hatua za mwanzo kabisa. Toa simu yako dada. Nani haribia. Cha kwanza kabisa tunaenda kufanya nini mwalimu?
Kabla ya kuenda kuedit lazima kwanza utizame picha yako inakidhi kueditiwa, ikiwa na maana gani. Unaweza ukapiga picha ambayo ina ukungu, so hadi kwenye macho unatakiwa utizame kwamba ule ukungu haupo, au kwa namna nyingine unaweza ukasema focus, yani focus inakuwa imeingia kwenye mwili wa binadamu. Focus inahitajika iwepo pembeni pembeni, haihitajiki kuingia kwenye mwili wa binadamu. Ushanielewa? Cha pili, unaangalia basic zako. Kama ikifunguka kama hivi, unaangalia basic zako ambazo ni hizi hapa. No, tukiangalia hii picha ilishawahi kueditiwa, unaona? Ndio maana unaona vibrance imesogea, saturation imesogea, sijui exposure nini. Hivi unavyoviona hapa vyote vina kazi yake, kila kimoja kina kazi yake. Ukiangalia hii exposure, umeona picha inavyobadilika. Ukirudi unaona inavyojirudi. Ukiangalia hii contrast, unaona picha inavyofanya mabadiliko. Kwa kila kimoja chake hapa kina, ukiangalia hii unaona highlight jinsi inavyoshuka, unaona? So kila kimoja ambacho unachokiona hapa, kiufupi katika Adobe nzima, kila mojawapo ina kazi yake. Unaona inavyokuwa. So hii kiufupi, mimi mwalimu wangu alionifundisha mimi hakukaa kunifundisha hivi vitu, ila jitihada zangu ndo zilinifanya mimi nikakaa nikaanza kukitafsiri kimoja kimoja. Mfano nimekaa na picha yangu kama hivi ya tutorial au ya training, nikawa najaribu kimoja kimoja. Unaona, ndio kilichonifanya mimi mpaka hivi nikavijua. Ukiangalia hii inaongeza uhalisia wa picha, texture. Unaona? Kwa hiyo yani kila kimoja chake hapa kina tafasiri yake. Tukisema tukae tu hapa tuanze kuelezeana kila kimoja mpaka huko tutakuwa tunapoteza muda hapa. Unaona? Kwa hiyo hiyo inatakiwa iwe homework ya kila mtu. Awe anaingia sehemu moja moja, anaangalia mabadiliko yanayotokea kwenye picha, ndio atapata kujua kwamba hiki kinaenda kubadilisha nini kwenye picha, hiki kinaenda kubadilisha nini kwenye picha. Ushanielewa? Kitu ambacho nitaenda kuwafundisha leo ni vitu ambavyo muhimu sana kumpiga picha. Vitu gani tutaenda kuviona.